Kwa majina anaitwa Rose Moshi, ni mwenyekiti Baraza la Wanawake Kanda ya Pwani. Na katika ziara yetu ya kutembelea vituo vya mpiga kura, sasa tuko kata Hananasifu, mtaa
Mtaa wa Hananasifu,
wa Hananasifu. Mbele yetu yupo mwenyekiti wa kata hii ya Hananasifu ambaye anakwenda kutuelezea changamoto ambazo ziko kwenye kituo hiki.
mwenyekiti wa kata.
Mheshimiwa mwenyekiti kata ya Hananasifu, tumeambatana na makamu mwenyekiti BAWACHA Taifa. Karibu sana.
Asante sana. Jina langu naitwa Hassan Mrage, ni mwenyekiti wa kata ya Hananasifu. Katika kituo chetu cha kata cha Hananasifu, mtaa wa Hananasifu, tuna changamoto kuu mbili. Changamoto ya kwanza ni ishu ya mawakala. Hivi sasa msimamizi wa uchaguzi anakuja, asubuhi alikuja akawaondoa, alitaka kuwaondoa, na sasa hivi amerudi anajaribu kutaka kuwaondoa tena ndani ya kituo kile. Kwa hiyo mawakala wapo ndani mule, wapo katika hali ya stranded, hawajielewi wapo au hawapo, na tuna wasiwasi itapofika wakati wa kuhesabu kura mawakala wetu watakuwa hawako katika vituo, wanaweza wakaondolewa. Hilo ndio changamoto moja kubwa sana mpaka hivi sasa. Na vile vile kuna mzigo wa boksi umeingia humu ambalo hatulielewi ni lipi. Tulipohoji ni kitu gani, msimamizi wa Kisutu ambaye yule pale ndio kamebeba lile box alijibu kwamba ni kura za akiba. Sasa ndani mule walipoingia, aliingia mheshimiwa diwani yule na delegation ya polisi, waliingia msimamizi wa uchaguzi katika chumba cha mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, ambapo hiyo boksi limehifadhiwa mpaka hivi sasa. Hatujui linasubiri nini au hizo kura za akiba zitatumika muda gani na kwa nini zimekuja muda huu wa mchana. Hizo ndio changamoto kuu mbili ambazo mtaa huu unatukabili. Lakini kikubwa zaidi tunapata wasiwasi, tunaona delegation kubwa sana ya manispaa ya Kinondoni na delegation kubwa ya polisi iko katika kituo hiki tu kwa hivi sasa. Kwa hiyo wananchi wamekuwa na hofu kubwa ya upigaji wa kura. Hizo ndio changamoto ambazo tunazikabili mpaka hivi sasa.
Na ninachoweza kusema kwanza, poleni na changamoto ambazo mnazokutana nazo, na ninachozungumza ni kwamba mmesema kuwa mawakala wapo katika hatihati, wanaweza wakatolewa wakati wa kuhesabiwa kura.
Yeah. Ndio. Ndio.
Nikupeni ujasiri sana, hakuna mtu kutoka katika eneo la kuhesabu kura. Ninaomba muendelee kubaki humo humo, iwe jua iwe mvua, wakati tangu asubuhi wapo waliwakataa, alafu baadaye wakawaambia waingie katika vyumba vya kupigia kura. Basi wakati wa kuhesabu kura hakuna mtu kutoka katika eneo lake, aendelee kusimamia kura na endelee kuhesabu kura na endelee kusimama imara mpaka haki ipatikane. Atakayeshindwa ndiye atakayetangazwa. Msikubali kutoka katika maeneo ya kuhesabia kura. Ninawaomba sana, kama waliwaruhusu kuendelea kubaki, nyie huku mnabaki kuwa na hatihati, na kwambieni hivi kuwa nendeni kasimamieni kura, hakuna wakala yoyote atakayetoka. Wasikubali kutoka katika maeneo ya kupiga kura. Wako kwa ajili ya wananchi, wananchi wapo kwa ajili yao. Na niombe tu kina mama wenzangu na wananchi mbalimbali wa mtaa huu wa Hananasifu wahakikishe baada ya kumaliza kupiga kura, tunaona watu mbalimbali wako hapa, baada ya kumaliza kupiga kura waweko sehemu za karibu ili kusudi waweze kuzilinda kura.